Amen.
Tumpepee Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Hii ndio neema ya Mungu na huu ndio upendo wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu anapopenda mwanadamu anaenda kumtafuta.
Amina.
Sasa usipokubali kutafutwa na Mungu, utasikia habari ya dunia na dunia itakufundisha.
Amen. Amina.
Ndio ile wahenga walisema, usipokubali kufundishwa na wazazi utafundishwa na dunia.
Amen.
Na hii neema ni neema kwa yule ambaye anaikubali kama neema.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Mungu hataki mtu yeyote apotee.
Amen.
Mungu hataki mtu yeyote aende kuzimu. Anataka watu wote waokoke na waende mbinguni watakapokufa.
Amen.
Lakini kwa nini watu wanakufa wanaenda pabaya? Ni kwa sababu wanakataa sauti ya Mungu.
Amina.
Mungu anakuja, anakuonya, anazungumza na wewe kupitia njia mbalimbali, lakini mwanadamu anakataa.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Sasa unapoendelea kukataa sauti ya Mungu, mwisho wako ni mbaya. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye saluni anasheviwa nywele. Alipokuwa ndani ya saluni, yule mtu aliyekuwa anamshevu nywele akamuuliza, hivi kweli Mungu iko kabisa? Kwa nini haya matatizo yote? Kwa nini hizi shida zote? Mungu iko wapi? Mbona mimi ninagonjwa, mtoto wangu amefariki, ninapata matatizo, ninapata magumu. Hivi Mungu iko wapi kabisa? Na yule bwana anaendelea kumkata nywele. Sasa ule mwenye alikuwa anakatiwa nywele akamaliza, akatoka nje. Amen.
Amen.
Akauliza, wakaona mtu wa nywele mingi anapita pale, mtu wa Ichwembe. Wakamuuliza ule wa Ichwembe. Amen.
Amen.
Tatizo ni kwamba saloa ziko.
Ziko.
Amen.
Amina.
Salo ziko na wameweka mpaka wamejenga manyumba ya masalo za kushevu watu, na wameandika mpaka kukibambazi kwamba hapa tunakata watu nywele.
Amen.
Na ule bwana anapita karibu ya mlango wa salo na anaacha salo na anaenda na nywele zake. Vile kosa ni ya salo,
Hapana.
si salo iko pale na kusubiri, na wamekuwekea mpaka wanyozi ndani ya salo, wakanunua mpaka mashini wakaweka ndani ya salo.
Amen. Amen.
Ina maana we kubaki na nywele zako ni kupenda yako.
Amen.
Amen, sio kosa ya salo.
Amen. Amina.
Si mnajua shetani ndio gisa anafanyaga fanyaga hivi. Haleluya!
Amen.
Lakini shetani alishashindwa tayari. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Lakini ya mtu inaita sana hii.
Na sisi tunaambiaka shetani hata bila vyombo tutahubiri. Yesu alipokuwa anahubiri alikuwa na vyombo?
Amen.
Yesu alikuwa na maiki? Watu hawakuamini, watu hawakubatizwa, injili haikuenda mbele.
Waliabiti. Yenda mbele.
Iwepo vyombo visiwepo vyombo, tutahubiri.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Ziwepo maike zisiwepo maike, sisi tutahubiri.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Sifa kwa Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa, ule mtu akauliza ule kinyozi, yule jamaa mwenyewe anapita pale na Ichumbi na umeweka salo hapa, yeye kutokuja kunyolewa hapa, je, ni kosa yako we kinyozi?
Kabisa kabisa. Hapana.
Kinyozi akasema hapana, sio kosa yangu, si mimi nimekaa hapa namsubiria kuja anyolewe. Akaweza, kwa nini hakuja anyolewe? Sasa yeye hajakubali tu, yeye akikubali kuja mimi nitamnyoa. Amen.
Amen.
Na ndivyo ilivyo kwa ile neema ya Yesu.
Amen. Amen.
Yesu iko wapi? Mbona niko na shida? Mbona niko na magumu? Yesu huyo anakufuata leo hapo.
Amen.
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 Tatizo ni wewe ukubali, ili kwamba ukatiwe nywele zako.
Amen.
Wewe lazima ukubali, wewe kichwa sini yako, lazima ukubali uingie msalo kwa hiari lako.
Kabisa kabisa. Amen.
Huku mtu wa salo anaenda kamata mtu kwa nguvu, wote toa lekele kona kala.
Infraction.
Inabidi wewe peke ukubali uende musalo wewe peke, na utakuta mule muko bei, utalipa toshimekuongana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima pia ukubali kulipa, alafu ukubali kuikala kukiti na utulie, hapana fujo wakati wa kushaviwa.
Amen. Amen. Amen.
Abana wacho meambi kama mwabeko Haleluya!
Ope. Amina.
Inabidi ukale chini utulie, wakushevu pole pole, na hapana kwa intimide kinyozi.
Amen. Amen.
Wao muache atulie tu, na hata tondezi inaumizeka kidogo mle ndani, utalumia.
Amen.
Hapana ile la muolo, tulia tu, ndo ili neno linaumiza kidogo, lakini tulia tu.
Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo ndugu yangu, neema ni neema ukikubali kuwa neema kwako.
Amen.
Leo kama tuko hapa, ni Mungu ametutuma tuje hapa.
Amen.
Hatutaja hapa kupenda kwetu, ni Mungu amesema mwenendeni pale na mkahubiri watu wa pale wasikie Injili.
Amen. Amen. Amen.
Yawezekana Yesu ametutuma hapa kwa ajili yako wewe, wewe ambaye unasikia, jiulize, kwa nini ulikuja hapa?
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini leo haukuenda sebene?
Kabisa.
Kwa nini leo haukuenda shambani?
Amen.
Wengine wote wameenda fasi zingine, lakini wewe uko pale na ukurizika ukasogea mpaka hapo uje usikie.
Amen. Amen. Amen.
Si unaona kuna kitu hapo?
Kabisa kabisa.
Amen.
Amina.
Sisi tunaamini hakuna bahati nasibu, au uko hapa kwa bahati nasibu.
Amen.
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 Vous n'êtes pas ici par hasard.
Amina.
Il y a quelque chose.
Amen.
Kuna kitu fulani kinakuvuta ukuje hapa, na ndio maana uko hapa, na tunajua hicho kilichokivuta ambaye alikukokota uje hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Kabisa kabisa. Amen.
Amekuvuta uje hapa ili usikie neno, na baada ya kusikia neno uliamini, na tukiita watu wa kubatizwa uje haraka wa kwanza.
Amen. Weke
Haleluya! Na mchungaji amesema tutashuka hapa chini hapa. Mchungaji, mimi nitahubiri tu, utakuja kuita madhabahu. Amen, amen.
Amen.
Sasa ndugu zangu, tusimame tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 9 tu. Neno langu leo ni Adamu uko wapi? Haleluya! Adamu uko Mwanzo 3:9. Ehe, karibu kwa msomaji.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo ile sura ya 3 na mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Amen.
Baba, tuko hapa tena kwa ajili ya hili neno lako.
Amen.
Karibu Roho Mtakatifu, kanene na wana wako.
Amen.
Miminika Baba katika hili neno, ukatende makuu ndani ya mioyo na nafsi za walio wako.
Amen.
Tunakualika uwe nasi mwanzo hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naweza kuketi chini. Haleluya.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Huyu ni Mungu anatafuta Adamu. Haleluya.
Amen.
Mungu alipoumba Adamu, alimuumba Adamu ili Adamu aishi milele.
Kabisa.
Na Mungu akampa Adamu kila kitu ambacho Adamu alihitaji.
Amen.
Adamu alipewa kila kitu. Amen.
Amen.
Alipewa chakula, akapewa kila kitu, akapewa mpaka mwanamke wa bure.
Kabisa kabisa. Amen.
Adamu talo atino $5,000 zitomobe. Haleluya.
Amen.
Wala Adamu hakumfatafata aseme unaona Eva nafanyaka nikikuona roho inadunda.
Ah ah.
Na mama ngawacho chimba chimba roho mara temo dunda. Amo mona tu barabara roho temo dunda, lakini ichimba tu apate dada.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Tunaambia kama frere, ukipenda sere penda sere upendo wa agapao.
Amen.
Hapana kupenda sere upendo wa filemo. Sababu upendo wa filemo utadanganya ndani. Unaanza ambia sere, oh dada nikikuona roho inadunda. Inadundaka kweli? Haleluya.
Amen.
Adamu alipewa mpaka mwanamke wa bure.
Kabisa kabisa.
Wa bure bila kulipa hata efra. Upendo wa Mungu jinsi ulivyo.
Amen.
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 Mungu akauliza Adamu, unapenda ingine nini? Hivi kuna mchungaji mmoja alikuwa ananiuliza, hivi ule Eva aliitwa msaidizi wa Adamu, alikuwa anasaidia Adamu nini? Lombaka wa Eva tabi mafula myenda, awayi mafula myenda. Tabi mozo abichubwa. Amen.
Amen.
Tabi moyondalo. Amen.
Amen.
Na yakini Mungu tena akampatia na msaidizi mwingine.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Mungu alipenda sana Adamu.
Amina.
Mungu ni wa upendo wa ajabu, eh?
Amen.
Na kila siku jioni Mungu alikuwa anakuja kuja kuongea na Adamu. Anamkuta anamuuliza, habari gani Adamu? Ah, tuko salama mzee. Unaendelea vizuri kwenye hili shamba? Eh, tuko vizuri kabisa. Na matunda yako mengi yanajaa. Anamwambia Peti, kula yote yenyewe unapenda umukule.
Kula.
Lakini kuku hii moya hii njoo usikule.
Lakini ingine yote unaweza kula. Amen.
Amen.
So unaona upendo wa Mungu ni wa ajabu sana huo.
Amen.
Mungu akimpenda mwanadamu anampenda tu. Haleluya.
Amen.
Lakini ijalishi huo upendo wa ajabu wa Mungu kwa ndugu yetu Adamu, ijalishi hayo yote ambayo Mungu alimfanyia Adamu, bado Adamu alianguka.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Bado Adamu alifanya nini?
Alianguka.
Alianguka. Na yeye Mungu baada ya kuanguka kwa Adamu, Mungu hakulaumu akasema, awe Adamu, hivi nolonge tena unaanguka? Hapana. Mungu tena alishuka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akaja tena anatafuta nani?
Adamu.
Ndio upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa.
Amina.
Na Mungu aliposhuka kumtafuta Adamu, akamuuliza swali nzuri sana. Adamu, uko wapi? Haleluya.
Amen.
Na wewe ujiulize hiyo swali, ujiweke mahali pa Adamu.
Kabisa kabisa.
Nimesema ndio somo langu hilo.
Amen.
Adamu uko Sasa chukua jina lako, weka kwenye nafasi ya jina la Adamu.
wapi? Amen.
Alafu ujiulize wewe, hivi Mungu anakuona uko
wapi?
Amen.
Amina.
Kuko wengi wako hapa Kazimia, lakini Mungu anawaona wako kuzimu. Amen.
Amen.
Kuko wengine wanatembea katika barabara za Kazimia, lakini mbele za Mungu wanaonekana wako munjia kwenda kuzimu. Wanashuka kuzimu pole pole, lakini kwa macho ya binadamu wanaonekana wako Kazimia. Haleluya. Na ndio maana Mungu hawezi kubali wewe uende kuzimu. Akatutuma leo tuje hapa.
Kabisa.
Lengo kubwa la sisi kuja hapa ni kukuuliza uko wapi? Je, hiyo njia unayoendea uko wapi? Mungu kila wakati alipokuja, amen, alikuja, alikuwa anamkuta Adamu katika neno lake. Anashuka, anamuona Adamu, anazungumza na Adamu, anazungumza na Adamu wapi? Katika neno. Lakini siku hiyo akaja, hakukuta Adamu katika neno.
Amen.
Akakuta Adamu ametoka katika neno. Na hilo ndio jambo pekee ambalo lilimhuzunisha Mungu. Amen.
Amen.
Mtu yeyote anapotoka katika neno anatengana na Mungu moja kwa moja.
Amen.
Mungu akauliza Adamu, mbona nilikuacha katika neno? Hivi leo uko wapi? Umeenda wapi? Adamu, uko mjia gani? Huko unakoenda ni wapi Adamu?
Amina.
Adamu akasema, endelea kusoma sasa.
Akasema.
Adamu akasema nini?
Samahani. Bwana Mungu akamwita Adamu.
Bwana Mungu akamwita Adamu.
Akamwambia, uko wapi?
Akamuuliza uko wapi?
Akasema, Nalisikia sauti yako bustanini.
Akasema nini Adamu? Eti nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa,
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi.
Semeni amen.
Amen.
Hii ndio tatizo ya dhambi. Dhambi inapoingia maishani mwako, cha kwanza inaweza kukutenga na Mungu, na haitakutenga tu na Mungu, inakutenga pia na Wakristo.
Amina.
Unaona shida ya dhambi eh?
Amina.
Na dhambi inaanza kujifanya wewe uanze kujihukumu mle ndani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaanza jihukumu kwa aibu.
Amen.
Hebu fikiria ndugu ambaye ni mzinzi.
Kabisa kabisa.
Tunaishiishi naye kumbe ni mzinzi. Amen.
Amen.
Alafu siku moja aje afumaniwe, anashikwa anazini. Atasikia hata aibu kutembea na wapendwa.
Amen.
Ndio gisi dhambi inafanyaga.
Amen.
Kwanza unaanza jihukumu wewe.
Kabisa kabisa.
Pili, unasikia aibu kuchangamana na watu.
Kabisa kabisa.
Tatu, unajiona huko makosani haustahili.
Amen.
Kwa hiyo dhambi inakutenga na Mungu na inakutenga na watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Adamu naye hapa ilimtenga na Mungu.
Amen.
Mungu akamuuliza uko wapi? Akasema mimi, hey, mimi Mungu, hey, niko mbali, nilisikia sauti yako nikakimbia.
Amen.
Sauti ya Mungu, si ndio neno la Mungu?
Amen.
Alisikia neno, ushaona mtu anakimbia neno. Dhambi ni mbaya.
Amen.
Alisikia sauti ya Mungu akakimbia. Alikimbia kwa nini? Kwa sababu ya dhambi aliyofanya. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie hivi ndugu yangu, dhambi haiozi.
Kabisa kabisa.
Dhambi ni kitu kibaya sana.
Amen.
Dhambi ni mbaya kuliko hata kuzimu.
Amen.
Kwa sababu kinachokupeleka kuzimu ni dhambi.
Amen.
Kitakachofanya wewe uhukumiwe ni dhambi.
Amen.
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 Na dhambi ni nini? Asema nabii.
Amen.
Dhambi ni kutokuamini neno.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukawa mshirika mzuri, lakini kama uamini neno la kweli la wakati wako, uko katika dhambi.
Dhambi.
Semeni amen.
Amina.
Na ndo tatizo kubwa tulilo nalo leo, watu wengi hawaamini neno.
Neno. Kabisa kabisa.
Sasa Mungu anaona watu hawaamini neno, anaona nitafanya nini ili hawa watu waamini. Hapo ndo wapi tena?
Bwia.
Bwia. Watu wa Bwia waamini, hacha nitume watumishi wangu pale.
Amen.
Anakokota wa kutoka huku, wa kutoka kule. Sisi hapa tumetoka Baraka, kuna wengine wametoka Sebele, kuna wengine wametoka wapi.
Amen.
Angalau nendeni pale Bwia Kazimia, muwaambie neno langu.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Wenda angalau kuna hata wawili au watatu ambao watasikia na kuliamini.
Amen.
Tunakuja kuwatangazia leo watu wa Bwia, Mungu pekee wa kweli, jina lake ni Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Semeni amen.
Amina.
Usipoamini Yesu, wewe unaenda kuzimu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usipokubali Yesu, wewe unaenda kuzimu.
Amen.
Hakuna njia nyingine ya kukupeleka mbinguni.
Amina.
Njia ni hiyo moja tu ya Bwana wetu Yesu
Kristo.
Hapa kwenda mbinguni sio kuingia kwenye chumba cha maombi, hapana.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwenda mbinguni sio kuvala kanzu za bleu na za rouge, hapana.
Amen.
Ni mambo mawili tofauti kabisa.
Amen.
Unaweza vala kanzu za bleu na za rouge na wewe ni mzinzi na wewe ni mchawi.
Kabisa. Amen.
Kwanza wachawi wengi wanakimbilia makanisani.
Amen.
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 Unaona anacheza, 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 ukiangalia kwa ndani hivi, kumbe ni mchawi,
Amen.
kumbe ni mzinzi, kumbe ni mwizi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Njia pekee ya wewe kuokoka ni kumkubali huyu Bwana wetu Yesu Kristo, na hilo ndio neno pekee ambalo tumekuletea hapa.
Amen. Amen.
Acha maisha ya dhambi, toka huko uliko kubaya, njoo, Yesu anakuita.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu anakutafuta kama jinsi alivyotafuta Adamu, anakutafuta leo.
Amen. Amen.
Anauliza, uko wapi?
Amina.
Huku unakoenda ni wapi? Huku unakoingia ni wapi?
Amen.
Je, wanatembea kulingana na mapenzi yangu? Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanaenda kuzimu leo na wanaingia makanisani.
Amen.
Ni mshirika wa kanisa, anaingia kanisani, lakini akilala analota anaenda kuzimu. Ni Mungu anakuja kukuonya.
Kabisa kabisa. Amen.
Nimekutana na mtu mmoja hivyo, ananiambia, mtumishi, mimi kila siku nikilala niko ninalota naenda kuzimu. Nikamwambia ni Mungu anakuonya, na ukifa kweli utaenda kuzimu.
Amen. Amen.
Amini neno la kweli.
Amen.
Mungu anaongea na sisi kwa njia moja au nyingine.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Dada mmoja yetu pale Kinshasa, kumbe alikuwa anaishiishi maisha ya nyoka nyoka na yuko kanisani, akaitwa na garson mmoja waende wazini na yeye. Kumbe ule garson mwenyewe alimuita anagonjwa ukimwi. Sasa yeye hajui. Ona sasa gisi Mungu anaongeaga. Akaingia kwenye basi ya kwanza, siko anaenda ku rendez-vous. Ye kuingia ndani ya basi, akasikia basi mzima débat mule ni ukimwi tu. Wanazungumza, hey, wafie wengi leo wanapata ukimwi. Ukimwi ni mwingi sana hapa Kinshasa. Wafie lazima wawe makini sana, sababu ukimwi ni mwingi. Na yeye akachangia kabisa, akasema hey, ukimwi ni mwingi sana, wa vijana waache uzinzi, ukimwi ni mwingi sana. Akashuka basi ya kwanza, kuingia basi ya pili, kukuta tena débat ile ile ya ukimwi.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Mungu anaongea na sisi sana, lakini wanadamu hatusikie sauti ya Mungu.
Amen.
Tena wanaanza ongea, ukimwi ni mwingi hapa Kinshasa, mabinti wawe makini sana, wawe makini sana, sababu ukimwi ni mwingi hapa. Akashuka basi ya pili, akakamata motard sasa afike ku rendez-vous. Ye kukamata motard, ule motard naye débat ile ile ya ukimwi.
Kabisa kabisa.
Watu hawa wanaongea naye habari za nini?
Watatu.
Ukimwi.
Lakini na anajua kwamba anaenda kurandevu, ila hana roho wa Mungu kupambanua, huyu ni Mungu anazungumza na mimi.
Amen.
Akafika mpaka kurandevu, akaingia na kijana ndani ya nyumba. Amen.
Amen.
Wakazini na kijana. Yeye kutoka kumlango akakutana na dada yake ya ule kijana. Dada yake akamwambia, wewe njoo Dema. Asema mimi njoo Dema hii yako. Tunashukuru kabisa kwa uvumilivu wako, kuna roho mzuri. Ulikubali kaka na gisi alivyo. Yeye akashtuka, kaka yako yuko wapi? Asema wewe ulikuwa wewe wake, yeye kaka yakwambia si kaka anakuaga na ukimwi.
Message inafika.
Amen.
Amen.
Mtu alitanguka na tension na kwenda haraka kwa kanisa, mchungaji niombee, sitakuombea.
Kabisa kabisa.
Amen.
Wakembola.
Kwa nini? Kwa sababu umevuna vile ulivyovipanda.
Amen.
Na ndivyo hivyo hivyo ilivyo watoto wa Bwana.
Haleluya.
Mungu anazungumza na sisi kwa njia nyingi sana, lakini sisi hatuko haraka kusikia sauti ya Mungu.
Haleluya. Amen, amen.
Niwaambie kitu kimoja, hapa duniani kisi sote tulivyo hapa, tutaishia ni kufariki. Hakuna ataishi milele hapa.
Hakuna.
Hakuna mtu ataishi miaka 50 hapa. Obole kwambaka, obole mochu, walo mulusuku.
Ikwa.
Amen.
Amen.
Na unapaswa kujua hivi, baada ya wewe kufa utaenda ulizwa maswali kwa maisha ambayo uliishi hapa duniani.
Amina.
Na Mungu kwa sababu anakupenda, hapendi wewe uende mahali pabaya. Ndio maana Mungu anajaribu kutuma watumishi wake ili wazungumze na nafsi yako.
Amen.
Kupitia hivi vinywa, kupitia haya maneno, kupitia hii spika, usikie hili neno.
Amen.
Na hili neno utakapolisikia, uliamini, ulikubali.
Amen.
Ili kwamba baada ya wewe kutoka duniani uwe na mahali pa kukimbilia.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Sababu baada ya kufa ni hukumu.
Kabisa kabisa.
Ndio jinsi tulisikia jana, si ndivyo jamani?
Amen.
Baada ya kufa ni nini?
Hukumu.
Baada ya kufa ni nini?
Hukumu.
Na kuna mahali pekee pa kukimbilia ni ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana tuko hapa.
Amen.
Watu wa Bwiya, njoni mumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Watu wa Bwiya Kazimia, njoni mumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo anakuja hapa Bwiya ili kuwaita.
Amen.
Haina hata mpaka uone, sijui uone malaika makumi wanafika hapa na wewe sikia haya ambayo tunaongea tu.
Amen.
Sikia haya, ukiamini haya haya una uzima wa milele.
Amina.
Usipoamini haya unaenda motoni.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Na hivi ndivyo jinsi Mungu anaongeaga.
Amen.
Si mnakumbuka Mungu wakati wa Nuhu, Mungu alituma Nuhu.
Amen.
Akamwambia nenda kapeleke ujumbe.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu Mungu hawezi hukumu dunia kabla hajatoa tahadhari.
Amen.
Na Mungu hawezi kamwe kuhukumu mtu kabla hajamtahadharisha kamwe.
Amen.
Haiwezekani. Hata watu tunaona wanakufa haraka haraka, hii wale, hapana. Mungu alimtahadharisha.
Amen.
Mungu alizungumza naye kwa njia moja au nyingine. Mungu alimwambia acha uzinzi.
Amen.
Acha pombe, pombe ni ya mbaya.
Amen.
Hasikii.
Kabisa kabisa.
Akaambiliwa tena acha pombe.
Amen.
Hasikii. Mwisho wake akaenda kunywa sumu kupombe, akafa kwenye pombe. Amen.
Amen.
Acha uzinzi, uzinzi ni wa mbaya. Hasikii. Mwisho wake ataenda zini na mwanamke mchawi, na ule mchawi anamuua, anakufa kwenye uzinzi.
Amen.
Mungu hawezi ua mtu, mtu hawezi kufa kabla Mungu hajamtahadharisha.
Kabisa kabisa.
Na njoo tahadhari yote hii.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe uliye hapo ambaye unasikia, amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Amen.
Hiyo ndo njia pekee ya wewe kukimbia dhambi.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Hiyo ndo njia pekee ya wewe kuingia, na utakapokufa uwe na tumaini ya kwamba nitaenda mahali pazuri.
Amen.
Na Yesu ni nini ambaye tunamzungumza? Yesu ni neno lake.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Sasa nini ambacho shetani anafanya ili kutoa watu waende mbali? Mpaka leo Yesu anakuja anauliza uko wapi?
Uko wapi?
Shetani anachokifanya anapotosha neno.
Amen.
Amen.
Amina.
Vita tulivyo navyo leo ni vita kati ya kweli na uongo.
Kabisa kabisa.
Uongo unapambana ili uweze kutawala.
Amen.
Na kweli nayo inapambana ili iweze kutawala.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Sasa ndugu yangu, angalia mahali unapokwenda na upalinganishe na neno.
Amen.
Kama kile unachokisikia, je, kiko sawa sawa na neno?
Amen.
Amen.
Na ukikiona kiko kinyume ya neno, achana nacho.
Amen.
Inasema ubatizo ni wa namna Si unaona hapo sasa?
gani? Amina.
Sababu zote Mungu hata hukumu kanisa kulingana na katiba ya kanisa lenu. Mungu hata hukumu bibi harusi kulingana na maneno ya mchungaji wako.
Hapana.
Hapana.
Amina.
Mungu atahukumu dunia kulingana na Biblia.
Amina.
Je, mnaamini katika Biblia?
Amen.
Mnaamini Biblia ni neno la Mungu?
Amen.
Na hii Biblia ndiyo ambayo Mungu ataitumia ili kuhukumu ulimwengu.
Amen.
Kwa hiyo lolote ambalo liko kinyume ya Biblia ni neno la shetani.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Na lolote ambalo liko ndani ya Biblia ni neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa leo mwanzo wa Ukristo si ni ubatizo?
Amen.
Mwanzo wa wewe kupiga hatua ya kwanza katika Ukristo ni ubatizo.
Amen.
Sasa ulibatizwa namuna gani?
Gani?
Na Biblia inasema ubatizo wa kweli ni wa namuna gani?
Gani?
Mimi najua kanisa moja wakitaka kukubatiza wanakuambia uzunguruka altare mara 7. Ukizunguruka ile altare mara 7 wanakuambia wabatizwa vipi? Je, ndio kisi Biblia inasema?
Bongo.
Biblia inasema ukitaka kubatizwa zunguruka altare mara 7?
Hakuna.
Amen.
Amina.
Na hivyo vitu vimeingia katika kanisa na watu wanaamini hayo.
Kabisa kabisa.
Nimeona kanisa ingine inahubiri ya kwamba eti leo hakuna haja ya kubatiza tena. Ni mtu anakuja tu na anaikala tu, hakuna haja ya kubatiza tena. Je, ndio jinsi wa mitume walitembea?
Hapana.
Si unaona jinsi shetani anapotosha mambo?
Amen, amen.
Shetani anapotosha kanisa na watu wengi wanapotoka hivyo hivyo, lakini wanaendelea kuingia makanisani na huku wako kinyume ya neno.
Kabisa kabisa.
Naomba tufungulie basi kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume. Tusikie jinsi gani wa mitume walibatiza. Matendo ya Mitume sura yake ya pili.
Matendo ya Mitume sura ya pili.
Sura ya pili anza mstari wa 38.
Sura ya pili na mstari wa 38.
Ndiyo, mstari wa 38. Maandiko yanasema nini?
Inasema hivi.
Ndiyo.
Petro akawaambia.
Huyu ni Petro anaambia watu waliokusanyika pale siku ile baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Ilikuwa ni siku ya Pentekoste.
Amen.
Petro akaanza waambia baada ya Petro kujawa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Amen.
Je, wewe unajua maandiko kuliko Roho Mtakatifu?
Hapana.
Wewe unajua maandiko kuliko Petro?
Hapana.
Sasa sikia yale ambayo Petro alizungumza na watu siku ya Pentekoste.
Amen.
Mchungaji wako hajui Yesu kuliko Petro.
Kabisa kabisa.
Sababu Petro alikaa na Yesu.
Amen.
Petro alikula na Yesu. Petro zaidi ya hapo alikuwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Ina maana Petro alikuwa na uelewa mzuri kuliko askofu wenu.
Amen. Kabisa.
Aha. Petro akawaambia nini?
Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe.
Akawaambia nini? Petro akaambia watu tubuni mkabatizwe.
Kila mmoja.
Subiri kidogo hapo.
Kabisa kabisa.
Eti jambo la kwanza tubuni mkafanye nini?
Mkabatizwe.
Jambo la kwanza ni kutubu.
Amen.
Mahubiri ya kwanza ni kutubu.
Amen.
Mahubiri ya kwanza acheni dhambi.
Amina.
Mahubiri ya kwanza acheni uzinzi.
Amen.
Acheni uasherati.
Amen.
Acheni uchawi.
Amen.
Acheni mabaya.
Amen.
Hayo mambo yanawatenga na Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Uponyaji wa kweli uko ndani ya Yesu.
Amen. Kabisa.
Sio kwa wafumu. Wafumu wanawadanganya.
Chimba manga.
Amen.
Amen.
Wafumu wanadanganya mtupu, hamna chochote cha kweli.
Amen.
Nimeona mmoja alikuwa anadanganya kule kambini Nyarugusu, wanajenga nyumba hivyo, yeye iko kwa hii chumba, si nyumba iko na vyumba viwili eh?
Kabisa kabisa.
Chumba kimoja anaweka mashuka za rangi nyekundu za rushe, zingine za vere, maichi mingi sana na manyoa na nini na nini, na hapa katikati kuko kitu kama vile ekombo fulani pale, na anaikala na vingine vya mweusi, maichi tu.
Maichi.
Maichi no sinalata emu maichi no.
Amen.
Hii ingine chumba ya pili, kumbe kuko tio. Tio inatoka hii chumba ya pili inapita chini kwa chini inakuya chomokea kwa hii tio ya mwingine chumba ya pili. Sasa wewe wakati unakuja wewe mgonjwa, utaingia hii chumba ya kwanza yake ya maichi.
Kabisa kabisa.
Unaingia mule, anakuambia aha, uko na tatizo gani? Wewe unaanza sema mie niko na gonjwa, kiuno inaniuma, miguu inaniuma. Kumbe ule mwenye kumshambre ya pili iko anasikia vyote vile unasema.
Amen.
Vyote yeye iko anasikia. Siko mule.
Amen.
Si ni chambre tu. Ona tena ndio limo ungwa.
Chambre. Amongwa.
Amungwa bio sale kimya amu utakene.
Le silencieux.
Wewe unaanza sema, unasema matatizo yako, kisha anakuambia Mimi sitaongea. Tunataka ita wazee sasa waseme. Bopelo.
Amen.
Ini bwana ile no yashifinya membe bi. Wazee wanaongea, wazee wanaongea. Na hii mwongela yote hiyo. Sasa weno Mungu sote musakani. Wazee wanaongea, wazee.
Nawa.
Bene bene wazee wanaongea wa. Kumbe ni bongo tu.
Bongo.
Hayo matatizo yako alikuloga shangazi yako.
Ai. Nawa.
Huyo shangazi yako utampenda tena? Ndio itoma na lolota ewe. Jamani, Yesu wetu anaponya bila kukuchonganisha na shangazi yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa ukishajua shangazi yako alikuloga itakusaidia nini?
Nini?
Oyoko mewe mipanga.
Yashikala nusu.
Amen.
Amen.
Si unaona uongo kesi umeingia pale.
Amen.
Wafumu mambo wanayoyafanya ni kudanganyana tu.
Amen.
Hakuna hata kimoja cha kweli.
Amen.
Na watu wanaletewa uponyaji wa kweli wa Yesu Kristo.
Amen.
Nani alifufua Lazaro?
Yesu.
Si ni Yesu Kristo? Nani aliponya viwete?
Amina.
Si ni Yesu Kristo?
Yesu. Amen.
Nani alisimamisha waliopooza?
Yesu.
Si ni Yesu Kristo?
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Sifa kwa Yesu.
Hakuna mponyaji mwingine.
Haleluya.
Aliyeumba mwili wa mwanadamu ni Yesu Kristo.
Haleluya. Amen.
Daktari mkubwa ni Yesu Kristo.
Amen.
Mponyaji mkubwa ni Yesu Kristo.
Amina.
Unagonjwa diabete, Yesu atakuponya.
Amen.
Mchungaji akisoma hapa kuita wagonjwa, uje haraka sana.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Yaani usikae chini, uje haraka sana.
Amen.
Na akisema kuita wa kubatizwa, uje haraka sana, sababu huu ndio mwanya wako wa mwisho.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Yawezekana kesho utaondoka, hatujui tena, hatujui kwa nini Yesu alisema tuje hapa, labda ni kwa ajili yako.
Kabisa kabisa. Hatujui. Amina. Amina. Sifa kwa Yesu.
Siku hizi watu wanakufa haraka haraka tu hivi.
Amen.
Unaweza kuwa uko mzima hivi na unaanguka pum na unakufa.
Amen.
Uko mzima tu unapigwa risasi pa na unakufa.
Amen.
Lakini Mungu sababu anakupenda, anasema nendeni pale Bwiya, muhubiri ule mtoto wangu asife akaende kuzimu.
Amen.
Tulikuwa na ndugu yetu mmoja sisi kanisani kule, ndugu yetu Biasi, tuliingia naye mkanisa vizuri tu, vizuri, tukaabudu vizuri.
Kabisa kabisa.
Wandugu wa Baraka hivi wanajua ninavyoongea.
Amen.
Tukamaliza ibada vizuri, ndugu yuko vizuri, tukasalimiana shalome shalome frere, vizuri tu.
Vizuri.
Akaenda nyumbani, kufika kunyumba, anatembea mkiwanza, anajua na akaanguka na akakufa. Na ndio lote tulianza enda hospitali kumwombea.
Amen. Aisha kufa.
Na wewe pia unaweza ukafa hata jioni hii.
Kabisa.
Shimo wabanya nimwabona ukweli, sababu inawezekana.
Amen. Kabisa.
Ndio maana kimbilio pekee ni ndani ya Yesu Kristo.
Kwa Yesu. Amen.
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 Usiseme eti mimi bado ni kijana. Hata vijana wanakufa.
Amen.
Vijana wakufi.
Sana.
Na hivi kisi ushakuwa mzee, hauoni kama unaanza enda kufa hivi?
Kabisa kabisa.
Unajua eske walo wote na embwe kichwa embwe chama walo wote nacho.
Chachwa mbogo.
Ukiona nywele zinaanza kuwa nyeupe, manake nywele zinaanza kufa, yaani nywele chawa, sababu mtu anakufaka kidogo kidogo kumwili.
Mauti anakufa. Amen. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Baada ya nywele kufa, miguu nayo inaanza kufa.
Kabisa.
Wawa bivyo waya bivyo ome wacha Yesu nose.
Waya. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Baadaye kiuno nayo inaanza kufa.
Kabisa.
Abenu ebono abenu baada ebono iima na shida shida.
Emono.
Waya bivyo wacha Yesu alonge mono.
Amina.
Haleluya. Na baadaye macho nayo inaenda.
Amina.
Macho isome shile shida waya bibyo.
Waya.
Ibito wa mto buni buni bibyo.
Amen.
Ibito wa mweko witete.
Amen.
Wacha Yesu lono nsoko.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mkubali Yesu leo.
Amen. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Je, mko tayari kukubali Yesu watu wa Bwiya?
Amen.
Mko kubali kumpokea Yesu watu wa Bwiya?
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Watoto wa baba eh. Watoto wa Bwiya eh. Watu wa Kazimia eh.
Amen.
Huu ndio upendo wa Yesu kwenu.
Amen.
Hakuna upendo mwingine zaidi ya huu.
Amina.
Tubuni dhambi zenu, acheni mabaya, acheni uzinzi.
Amen. Amen. Amen.
Uko mama umeolewa, lakini uko na kanaume kingine nje. Hiyo ni dhambi, ukifa utaenda kuzimu.
Amen.
Uko kijana umeoa, uko na wanawake wengine nje.
Amen.
Hiyo ni dhambi, acha uzinzi, utaleta ukimwi ndani ya nyumba yako.
Amen.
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 Jiheshimu. Kuna wengine ala hata mchungaji, mchungaji wa kanisa, lakini meja
Kabisa kabisa.
Mecha.
Nunga mwanya tangia mbio pole pole mule mkondo.
Ikola pepo.
Unaona hata mchungaji fulani naye alifanyaga hivi vitu na hii njo Roho Mtakatifu.
Unaona. Hey, mikoshi. Ai.
Roho Mtakatifu wa mzizi.
Hey.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Hakuna Roho Mtakatifu mzizi. Huyo mchungaji ana mapepo.
Kabisa.
Anatembea mwajane. Unaona mama mjane.
Wajane. Mama mjane.
Yesu anasema yeye ndio Bwana wa wajane.
Eh.
Na sisi ndio wa Yesu wa leo.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema nyinyi ndio Bwana wa wajane.
Eh, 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 eh. Mloki.
Mapepo.
Kabisa.
Tubuni dhambi.
Haleluya.
Acha pombe.
Amen.
Unakunywa pombe umatana mushile tei etintu mlola bwaki.
Kabisa kabisa.
Hivi watu
Yana yabo usi.
wana raha gani katika pombe?
Taole.
Tunauliza hiyo raha mnaonaga katika pombe ni raha gani? Anyanga enyewe sasa na mpaka ufunge nshina.
Inyamshina kabisa.
Huku unakunywa.
Ai. Ai.
Maleka. Asa mumasolela ena maleka. Amen.
Amen.
Si mambo ya ajabu hii.
Mtumwa wa zambi.
Wewe ulishasema maleka. Omo masolela ena mo oyaka. Tomo muna botama bose babo upimbe tito na mwaki.
Yana yabo usi.
Amen.
Amen.
Watu wa acheni dhambi, Yesu amewatembelea leo.
Amina.
Leo mumkubali Yesu.
Amen.
Leo muokoke.
Amen.
Leo mukubali kweli.
Amen.
Injili yetu ya kwanza ni toba.
Amen.
Adui wa Mungu ni dhambi.
Amen.
Mungu hapendi dhambi.
Amen.
Mungu anachukia dhambi.
Amen.
Unajua kwa nini Mungu aliharibu nchi ya Sodoma na Gomora?
Zambi.
Dhambi.
Amina.
Dhambi tu. Unajua kwa nini Mungu aliharibu nchi wakati wa Nuhu?
Kabisa kabisa. Zambi.
Dhambi. Na mnajua kwa nini Mungu ataharibu nchi leo?
Amen. Zambi.
Dhambi.
Amen.
Mungu hapendi dhambi.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Mungu anahitaji watu watubu.
Sifa. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Mungu anahitaji utakatifu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Mungu anahitaji watu waokoke. Semeni amen.
Amen.
Ndio maana tuko hapa leo.
Kabisa.
Habari yetu ya kwanza, tubuni.
Amen.
Nimandoshi kama loki.
Kabisa.
Nimandoshi kama loki.
Amen.
Banu wange balinji batenzwe.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Baloki.
Baloki.
Haleluya. Wachawi.
Amen.
Acheni uchawi.
Kabisa kabisa.
Wametiwa kwanza bamenji. Ole ba enji baitashi ole obe na ba ule. Na bino bose wale kuzimu.
Kabisa kabisa. Amen.
Mchawi tukwambie habari baada ya kufa shetani hata kushukuru.
Kabisa.
Hata sema uliwanga sana, ukaua sana, sasa kamata zawadi.
Prino bela. Hakuna.
Hautapata zawadi. Sikiliza nikwambie mchawi.
Amen.
Utaua 23, wa 24 ni wewe peke. Na kwanza unajiuzi bure, omoya kama toshiwe.
Kabisa kabisa. Yai.
Si wanadamu wote watakufa.
Amen.
Sasa umemweta achibe ni bibi. Umesaidia Mungu atie. Amen.
Amen.
Acha uchawi.
Amen.
Uko hapa mtu mzima na unakunywa damu ya watu usiku.
Oh.
Oh, wao ndio kimishomo sola sola.
Amen.
Unakula nyama za watu. Oh, wanachicho nyama.
Amen.
Na mukanisa huko mule tu. Sisi mmoja nituitaka eti twende tumuombee kwa hospitali. Mimi na mtumishi wakati angali mtumishi Mose Kilozo. Tukaenda mimi na Mose tukafika kwa hiyo dada. Yungu amotenda. Shalile wa mtwe.
Ye wa wa.
Shalile wa mtwe.
Wa wa.
Yeah. Mmoja akasema ye.
Ye.
Hivi tu ni hivi. Shalile wa mtwe.
Wa wa.
Sasa wewe huko unasema vitu gani?
Njoo toba hiyo.
Bamu ocho ocho nile na aya. Bamu onda bachikeine.
Eh. Wa wa.
Shalile wa mtwe. Washilile wa beni.
Wa.
Ocho wa beni ole ile ocho moshile wa mtwe wa beni. Walile obe yani eh. Yani twalile wa mtu yani walile obe. Maombi bakalo amashile maombi na mtalo hospitali eh.
Kabisa.
Usipotubu uchawi hatutakuombea.
Amen.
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 Acheni uchawi
Kabisa.
Sisi tulikuwa tunasikia shuhuda za mama mmoja kule kwetu. Abile lokishala.
Nalunya.
Nalunyaki. Ishala.
Shala.
Lokishala. Utu ulakesa wewe tami molala longa itete.
Kabisa.
Abi mueta sola la aendela ako. Atope fyu. Kisha ungaso mo fyu ayola. Olo elo longa shi o eas. Bino nalu nyangali we.
Mwitete.
Obi wa kwanza baloki.
Achingine ola.
Obi lole loki.
Ye.
Abenui. Ewa loki mona tenjwa. Le amo te oko a.
Amen.
Amen.
Amina.
Mkubali Yesu leo.
Amina.
Uamini Yesu.
Amen.
Na cha ajabu mchawi kwa mpaka kwa watoto wadogo.
Kabisa kabisa.
Bwana buchichi.
Niliona kama katoto pale kukanisa mwa rafiki yangu kanakuja kutubu. Rafiki yangu akaniita hapa katoto kutunga mwana matengenezo bunge. Kavie katoko.
Kabisa.
Yanya bila ya mla ya bila omomona oya na nile nyumba ke etage ya kanisa ya.
Namona.
Chija parti chi ya. Ya liyo ya. Abo mwana. Omomona uli barusi na bote. Niwe tate njo alinifundisha.
Ai,
Na bwana bocho tenda tabocho bisa.
Manga.
Ange wewe sema utakufa sema. Alikuwa tate. Alikupatia nini? Alinipatia hiki na hiki. Bo ochimbo na lomo lusuko pata bole mbato.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Wamama, acheni uchawi.
Amen.
Muokoke.
Amen.
Watu wa Kazimia, acheni uchawi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio toba tunayowaletea.
Amen.
Sababu hizo dhambi ulizo nazo, dhambi ulizo nazo zitakupeleka pabaya.
Dhambi. Amen.
Kwa hiyo Petro akaanza sema, cha kwanza tubuni.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Hey, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake nani?
Yesu Kristo.
Wabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
Yesu Kristo.
Ubatizo ni kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Haleluya.
Petro akawaambia watubu, wabatize kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mulibatizwa kwa jina la nani?
Oh.
Sababu maandiko yanasema mubatizwe kwa jina.
Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Hebu fungua Mathayo.
Mathayo.
Fungua Mathayo 28.
Mathayo 28 mstari wa 19.
19.
Basi enendeni.
Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake.
Amen.
Hebu anza juu, anza juu mstari wa 18.
18.
Au 17, anza hapo kwenye 17.
17. Nao walipomwona walimshuhudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Walipomuona wakaona shaka.
Yesu akaja, akaja kwao, akasema nao.
Yesu akaja, akaja kwao Yesu akasema nao.
Haleluya.
Akasema akawaambia nini?
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote.
Sikiliza, hebu simama kidogo pale, nisieleze kitu.
Kabisa.
Semeni amen.
Amina.
Huyu ni Yesu anaongea, si ni hivyo eh?
Amen.
Niwape mfano kidogo. Leo rais wetu ni nani?
Tshisekedi.
Si ni Felix Antoine Tshisekedi?
Wa Tshilombo.
Chichi.
Chichi.
Fatshi Béton.
Beto.
Si ndio rais huyo?
Amina.
Amen.
Amen.
Akija hapa leo huyo bwana Felix Tshisekedi.
Haleluya.
Aya. Tunajua kitu ambacho kinaweka rais awe rais ni mamlaka katika mihula minne.
Amen.
Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya kisheria, si ndivyo?
Amen.
Ndio inafanya rais awe rais.
Amen.
Mamlaka ya pili ni mamlaka ya kijeshi, ndio inafanya rais awe rais.
Amen. Amen.
Mamlaka ya tatu ni mamlaka ya kiserikali, yaani uraisi, inamfanya rais awe rais.
Amen. Amen.
Sasa akuje hapa leo rais aambie huyu ndugu hapa anaitwa Gentil kasa no baba baba omone bwana hebu message wetu abala awe Frère Gentil Msembwa tuwangene sana namo ya mwikulu na waola.
Amen. Kabisa. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Kisha rais aseme hivi, mamlaka yangu yote yote, mamlaka yake anapatia Frère Msembwa.
Yote. Yote. Amen.
Ndivyo rais ibe ni Oshingwelo rais ibe ni Felix anasema mamlaka yangu yote ninapatia Msembwa.
Msembwa. Msembwa. Kabisa.
Ina maana mwenye ataangalia jeshi ni Msembwa, Mwenye ataangalia maparke zote ni Msembwa, mwenye ataangalia polisi ni Msembwa, mwenye ataangalia administration yote ya pays ni Msembwa, mwenye ataangalia ekonomi yote ni Msembwa.
Msembwa.
Mamlaka yangu yote napatia Msembwa. Hivyo rais ni nani?
Amen.
Sababu rais ni rais kama iko na madaraka, si ndivyo? Sasa sikia gisi Yesu naye akasema nini? Akasema
Yesu akaja kwao, akasema nao, Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwa wanafunzi akasema, akasema nao nini? Akawaambia nini? Nimepewa mamlaka yote Kaleka michichia.
Kabisa.
Amen.
Mamlaka yote.
Yesu akaja akawaambia wanafunzi nao satabu sotenda msochora oya yote Mwike maana ya yote.
Amen. Yote. Yote. Tawashikala enge.
Yote. Nimepewa mamlaka yote.
Yote.
Wapi na wapi? Aha.
Haleluya.
Nimepewa mamlaka yote wapi?
Nimepewa mamlaka yote mbinguni.
Ehe. Kaima nao. Ina maana mbinguni kama kuko mwenye mamlaka, mamlaka yote mbinguni ni ya nani?
Amen. Yote ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kwingine wapi?
Na duniani.
Na duniani kama kuko kwenye mamlaka ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kama kuko wa kuabudiwa duniani ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amen.
Ndio maana leo tunahubiri Yesu.
Amina.
Sasa Yesu ndo mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na duniani.
Sasa Mungu njoo nani?
Yesu Kristo.
Sasa wewe niambie Mungu wako mwingine mwenyewe ana mamlaka njoo nani?
Bulange.
Amen.
Kabisa. Amen.
Hakuna Mungu mwingine tofauti ya Yesu.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amina.
Ndugu yangu huyo Bulangi, mimi nilikuwa nafika kwake sana.
Kabisa kabisa.
Na bila onda ile manga sana. Kila wakati nafika pale kwake. Siku moja nikaenda pale kwake, tomana so ela kale mescalier bino oja bala. Mimi naanza panda mescalier. Watu watu.
Ye.
Wewe ni nani? Wewe yaani maiti. Amen.
Amen.
Kaambia hapana, mzee ndo ananiita. Akaenda haraka akauliza mzee, kuli mtono uchiwa langi. Bwana we atu, bwana we atu. Nikapanda pale juu. Mzee wa watu alikuwa mpole sana.
Amen.
Yeye hakukuwa na vurugu kama zile unaitwa nani? Batu ya paradi batombo kaka. Amenui. Maichi. Amen.
Amen.
Sasa nikawa naongea na yeye mzee. Akaanza niambia hivi. Tomona ni vile ukambi. Ni vile uli ukambi uli. Batanzania bamochwa. Bamoto China. Uko na siri gani? Uko na siri gani? Bato bile manga ule lugufu. Na bwana Batanzania ni we sina siri. Mimi njoo neno. Sasa watu onda ku atende ovuashi malizi. Mimi njoo neno. Niliambia Watanzania mimi njoo neno. Amen. Baadaye akaniambia uende sasa kule uambie watu wote wakuye hapa. Sababu hapa ndio kuko neno.
Neno.
Amen.
Amen.
Wanadamu wanajua kujitapa. Mwanadamu anajua kujitapa.
Mwanadamu. Amen.
Hasa kama hayagonjwa hivi anajua kujitapa mwanadamu.
Amen.
Lakini mwanadamu ni udongo.
Udongo.
Neno ni Yesu Kristo.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Watoto wa baba, hakuna neno mwingine tofauti ya Yesu.
Amen. Amen.
Na mnajua kama ndugu yangu alionyiwa, wenyewe walienda kumuonya.
Kabisa kabisa.
Mimi niliwajua walikuwa watu watatu wachungaji wa makanisa pale Baraka kabla yeye kufa kwenda Kenya. Sababu alifia Kenya kwa hospitali.
Amen.
Avajaenda Kenya, kulienda wachungaji watatu. Mungu aliwatembelea wakafanya funga ya siku 3. Siku ya tatu Mungu akamwambia mwende muonye Bolangi atubu kabla yeye kufa.
Amen.
Na wale wachungaji wakaenda wakafika wakamfikishia ujumbe. Wakasema Mungu alisema utubu kabla ya wewe kufa, sababu unataka kufa.
Amen.
Akawajibia akasema hivi. Akamwambia simama, sababu yeye kwake yuko kama yulu na site iko chini. Kisha akamwambia mshiko na watu watu wale. Nina babona nibona alo bachimbeleja banapika ile mabwe. Yaani ule ndugu yangu anakufa na anajua kweli.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Akaambia tu mwana leo osenya atolemu. Ndio ndicho bina eta. Sasa ni babole ni bwe. Na alo chimba ata bana ngeta bili. Nde bana kombile mabwe. Bora upige majiwe ya kweli, lakini uwe umetubu.
Amen.
Sababu utaenda pazuri.
Amina.
Na mpaka kisha akaenda Kenya na akakufa.
Akafa. Amen.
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 Na wewe usikufe hivyo leo. Ndio maana tumekuja hapa utubu, umpokee Yesu.
Kabisa kabisa. Amen. Amen.
Leo ubatizwe vizuri.
Amen.
Akaendelea Petro akasema nini?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Amen.
kwa jina. Simamia hapo. Kwa jina, wabatizwe watu kwa jina.
Kwa jina, kwa jina.
Semeni amen.
Amina.
Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia nendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina.
Amen. Jina.
Niwaulize swali, baba ni jina?
Cheo.
Sikia mtu mwenye alizala anaitwaga baba.
Baba.
Baba ni cheo cha mtu mwenye alizala watoto.
Amen.
Hivi ukifika hapo useme baba kuya, nani mtu atakuya?
Niko hapa
Mimi hivi niko baba, sababu niko na watoto, niko na watoto hano na wala unatanga ba mingi sana.
na mimi. Amen. Kabisa kabisa. Kabisa.
Huyu bwana naye hapa ni baba, huyu naye ni baba, huyu naye ni baba, huyu naye ni baba.
Ta.
Sasa baba njoo nani sasa?
Amen. Sie wote baba.
Sasa ukiambiliwa jina la baba, iba baba beni, ina maana baba iko na jina.
Amina.
Amen.
Amen.
Mtoto wangu mimi anasomaga pale Baraka ku ekole inaitwa Dag Hammarskjöld. Siku moja alikuja na karatasi, banamwandikia ulete jina la baba.
Amen.
Akafika akamwambia papa, Banatulomba jina la baba kumasomo. Ina maana baba iko na jina.
Amen.
Baba anakuaga na jina.
Amen.
Ndo mfano mimi hapa niko baba. Je, jina langu ndio baba?
Kabisa kabisa.
Jina langu ni Langi Stany, lakini niko baba wa watoto.
Amen.
Hivi mnapata vizuri hapo eh?
Amen.
Na mimi pia ni mwana kwa sababu niko na baba.
Amen. Amina.
Mwana ni cheo cha mtu aliyezaliwa, na kila mtu hapa ni mwana kwa sababu alizaliwa.
Amen. Amina.
Roho, si kila mtu iko na roho. Kumbe mwenyewe na roho hapa, kila mtu iko na roho.
Niko nayo. Amina.
Sasa Yesu akaambia wanafunzi wake, nendeni mkabatize kwa jina la Baba.
Amen. Amen.
Ina maana kuko baba ambaye iko na jina.
Amen.
Sasa mwende mubatize kwa hilo jina lake.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Jina la Baba tena ndo jina la Mwana na ndo jina la Roho Mtakatifu.
Amen. Takatifu.
Haleluya!
Amina.
Na ndio maana siku ile wanafunzi siku ya Pentekoste wakaja sasa, Roho Mtakatifu akawafunulia hilo jina ni jina gani.
Amen.
Wanadamu tulipewa jina moja tu ambalo kwa hilo tunasamewa dhambi.
Kabisa kabisa. Amen.
Tukifukuza mapepo tunafukuza kwa jina gani?
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wagonjwa tukiwaombea wanapona ni kwa jina gani?
La Yesu Kristo.
Tukiombea chakula tunakiombea kwa jina gani?
La Yesu Kristo.
Ushawahi kufukuza mapepo? Mapepo toka kwa jina la Baba na la Mwana, itakupiga makofi hiyo mapepo. Mapepo itakupiga makofi, sababu hata mapepo inajua kwamba jina pekee la kuwatisha ni jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ndio wanafunzi sasa wakaenda wakahubiri, wakasema, tubuni mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sasa ulibatizwa
Amen.
ulibatizwa namuna?
Gani?
Si ndio swali hiyo? Kama ulibatizwa vibaya, njoo tena tukubatize mara ya pili.
Amen.
Semeni amen.
Amina.
Nasema ni kweli mtu anaweza batizwa mara ya pili?
Kabisa.
Matendo ya Mitume sura ya 19.
Amen.
Matendo ya Mitume sura 19, kuna watu walibatizwa mara mbili kwa sababu walibatizwa vibaya mwanzoni.
Kabisa kabisa. Amen.
Kama ulibatizwa vibaya, huwezi weza kuendelea.
Amina.
Opa mtu washinda matatizo kwa sababu ulianza vibaya, msingi ulianza vibaya.
Amen. Amen. Amen.
Geuka leo, njoo ubatizwe vizuri.
Amen.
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 Matendo ya Mitume 19.
Ikawa Paulo alipokwisha kufika Korinto,
Paulo alipokwisha kufika Korinto, Paulo akapita kwenye milima ya juu.
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso,
Akafika Efeso huyo Paulo akakutana na hawa walikuwa ni wanafunzi.
akakutana na wanafunzi Amen.
Amen. Hawa walikuwa wanafunzi kadha wa kadha.
Amen. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu?
Ndio. Akauliza wale wanafunzi, je, na wewe nikuulize leo, ulipoamini, je, ulipokea Roho Mtakatifu?
Amen.
Si ndio swali hilo?
Ndiyo swali.
Omwanza Roho Mtakatifu yeye, nitabakia, nitabakia, sitabakia.
Na vile vivyo utabakia
Bope unakema mimi naomba na miaka.
kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Nitabakia, nitabakia, utabakia, utabakia sababu uko na mapepo, hauna Roho Mtakatifu.
Utabakia, utabakia. Amen. Amina.
Sababu kuna vyumba vingine ni uchawi tu, wanaombea watu kwa uchawi.
Kabisa kabisa. Lupia.
Amen.
Amen.
Unasikia yombe yombe, lakini ele na aya bi kumbe ta ale aya abo shi Mungu ale aya abote bote wa oo wake.
Aya. Lupia ilombo taaji. Kabisa kabisa. Kabisa.
Sasa bonya bote iwa mombela mbela ne bato that's what we ele na aya, ele na aya, ale aya shetani.
Amen. Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Moto wa kweli ni ndani ya Yesu Kristo, na moto wa kweli unalaumu dhambi, unahukumu dhambi.
Amena. Amen. Amina.
Watoto wa Baba, moto wa kweli ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na Yesu hajawahi kukuponyesha kisha akwambie urushe shukurani ebolalika
Vitu vyako ne.
bino waboona waboona oshirushe shukurani,
Ala amande ya. Amande.
oshirushe shukurani, shukurani ile makala.
Ala amande ya.
Amen.
Amen.
So unaona kama hapo huyo ni moto wa shetani huo.
Kabisa kabisa.
Huo moto ni moto wa shetani.
Amen.
Muamini Yesu Kristo leo.
Haleluya.
Endelea kusoma mpendwa, malizia hapo haraka haraka tumalize.
Je, mlipokea Roho Mtakatifu
Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba Huna Roho Mtakatifu.
Wakamjibu la, hata kusikia. Mbona hawa walikuwa wazi?
Kabisa, walikuwa wazi.
Na ni vizuri mtu kuwa wazi.
Amen.
Kama huna Roho Mtakatifu, obe wazi.
Kabisa kabisa.
Sina Roho Mtakatifu. Hiyo ndio njia pekee ya wewe kumpata.
Amen.
Unasikia watoto wa baba eh?
Amina.
Obe wazi shile nake.
Kabisa kabisa.
Mtu ina ndio lakini nilingana.
Nilingana.
Amen.
Amen.
Hapana yongo abole. Kama watoto wengi nasikia sina na Roho Mtakatifu.
Shinamya amanga.
Mimi sina manga mjumbe.
Inake bibi
Bo tenda. Sasa ushimuita ita. Le ani ibisi bisi bino ni buni Inampata mu ibisi bisa bibyo nose.
Bwana ake. Wow.
Hautampata.
Amen.
Amen.
Amina.
Uwe wazi useme sina yeye.
Amen.
Na hivi kwenye mkutano hivi ambia wachungaji sina.
Amen.
Najisikia mimi niko bure.
Amen.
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 Watumishi wa Mungu wakushughulikie.
Amen.
Ili kwamba utoke hapa una kitu.
Amina.
Sababu bila Roho Mtakatifu wewe si Mkristo.
Kabisa kabisa.
Na Roho Mtakatifu Bwana ukimpata, oh, ndio unaanza raha ya Ukristo.
Amen.
Yoshungwa leshela mukelesito.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu utakuwa ni Ukristo wa kujikaza kaza.
Kabisa kabisa.
Jitahidi oh otwa.
Amen.
Ola mbo aochoka.
Amen.
Sababu omona mchiko wa chitu. Abe nuno waile. Hii maisha hii. Ye londa ntema wama.
Amina.
Amen.
Amen.
Ili yeye akupiganie.
Kabisa kabisa.
Wangapi wanapenda Roho Mtakatifu? Tuone mikono yao juu.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu.
Amen.
Oh, wetu amen. Ngawa ita chikara chirikirikara. Acholwa. Nobolo mo acholwa wama ila ikama acholwa. Nda tan left ana ita chiki da para.
Sana. Tangawizi yandika.
Amen.
Amen.
Hata mtu wasola tangawizi Anaita chiki parapara.
Kabisa kabisa.
Kumbe ile tangawizi.
Tangawizi ya lokecha.
Kunena kwa lugha sio ishara kwamba una Roho Mtakatifu.
Amen.
Hata wachawi wananena kwa lugha.
Amina.
Hata wazinzi wananena kwa lugha.
Amen.
Ishara kwamba una Roho Mtakatifu ni kuamini neno lako la wakati lililofunuliwa.
Maisha. Amina.
Ina maana wote ambao waamini neno la wakati hawana hayo.
Amina. Kabisa.
Amen.
Haleluya.
Na wote ambao wanaamini neno la wakati wako naye.
Amen. Amen.
Kuamini eh?
Kuamini.
Hapana ina no. Kuamini.
Amina.
Hapana tenda amina no.
Kabisa kabisa.
Kuamini.
Amen.
Hapana ina kuamini neno.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hawa wakakubali wakasema hata kusikia.
Hata kusikia.
Ati yungwa mzao.
Atona ungakwa.
Atuna ungwa keo. Sasa ndo akawauliza Petro.
Akawauliza.
Akawauliza nini?
Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Kwa ubatizo wa Yohana. Na Yohana si ndo alibatiza Yesu?
Amina.
Si ndo wangesema sema Petro abatizwa na Yohana alobatiza Yesu mwenyewe.
Yohana.
Petro abatizwa na Yohana, attention leto Mpaka tu abatiza Yesu eh?
Kabisa kabisa. Iwo abatiza be.
Iwo abatiza hii. Mana mabo malobe a Yesu hino ma.
Ima umayi.
Ino ngima omayi.
Kabisa.
Attention anu abatiza Yesu abatiza hii. Yeah.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ule ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa toba.
Amen.
Akiambia watu waamini yule atakayekuja nyuma yake.
Amen.
Na aliyekuja nyuma ya Yohana ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Haleluya.
Ndio yule ambaye Yohana alimtambulisha akasema, oneni mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya nini?
Ya
Ya ulimwengu. Endelea mpendwa.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Paulo akasema, ubatizo wa toba, akiambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, Yaani Yesu.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia hayo, wote wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Haleluya.
Semeni amena.
Amen.
Na walikuwa wameshabatizwa na Yohana, lakini baada ya wao kuhubiriwa na Paulo, tena wote wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe ulibatizwaje?
Kabisa kabisa.
Watu wa askofu mlevi wa nyanga. Tunakubatiza wange bange wabatizwa.
Batiza.
Alamua kabisa. Mala ya ishara mlevi ishara.
Shela.
Ishara yani yeye mwenyewe amolewa kila lusuka na mea ateja kanzo. Amen.
Hey.
Na bale na kama mu kanisa hivi. Na bana beshinie wajambo.
Sana.
Baba padiri.
Ate ile kanzu.
Baba padiri na wote kanzu kia ma. Ashimone tabu ni bibi.
Na nyanga mchu.
Abuke aja eja sanamu ya Maria.
Allah.
Je.
Maichi.
Amen.
Amen.
Wale watu wa angana. Na watu watu ndio maichi maichi bibi. Ndio bya unda watu bibi.
Bibyo.
Maichi maichi. Bibi unda ki maichi ano. Oh, Bwana ananionyesha mwenye alikuloga ni tate yako. Ai, bene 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 bene. Itu bana lolote wewe. Itu bana lolote wewe. Lakini ukimwambia tu acha dhambi.
Tale na aya.
Yaani tu dhambi tu nosi.
Tale na aya.
Bana ndo usisai. Tate yako ndio alikuloga. Bene bene. Umebona lupata abole mboma oyo. Acha naoma ke maichi asombe chabatu. Anja boto mo gaso. Gaso ni ke mwana wane, mwana wa. Anje bole. Wewe jina lako ni Patrick. Ni shine Patrick. Sachi. Kwanza Mungu ananionyesha ulisafiri. Shina nyatono se mwai. Wacha wacha kwanza, wacha wacha. Ni wacha wacha ya mope. Amen.
Amen.
Wacha wacha ya mope mpaka ni profeta wa mope. Acheni na maichi.
Maichi.
Ndio maana tunawahubiri Yesu wa kweli.
Amen.
Unajua kama Yesu hakukuwa na maichi sana.
Kabisa kabisa.
Yesu alikuwa mpole tu.
Simple.
Pole pole tu. Amen.
Amen.
Anaambia watu wacheni dhambi. Pole pole tu.
Amen.
Na hii ndio pole pole ya Yesu.
Amina.
Leo pole pole Yesu amefika kwako.
Amen.
Umwamini Yesu eh.
Amen.
Anaona mahali ulipo anakuuliza uko wapi?
Uko wapi?
Toka katika dhambi njoo.
Amen.
Ingia katika zizi.
Amen.
Amini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Amen.
Na ukija kwa Yesu, Yesu anakutuliza moyo wako.
Amen.
Anabeba mizigo yako.
Amina.
Ndio uzuri wa Yesu.
Kabisa.
Anachukua mizigo yako yote, shida zako, magonjwa yako, yeye anayabeba.
Amen. Amen. Amen.
Taabu zako zinageuka kuwa taabu za Yesu.
Amen.
Matatizo yako yanageuka kuwa matatizo ya Yesu.
Amen.
Yesu anakupenda kiasi ya kwamba anataka achukue mizigo yako yote.
Amina.
Amen.
Amen.
Njoo kwa Yesu leo. Leo Yesu anakuita.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Yeye ndo alisema njoni kwangu nyote wenye kusumbuliwa na mizigo ya dhambi, na mimi Yesu nitawapumzisha.
Amen. Amina.
Pumziko kamili ni ndani ya Yesu Kristo.
Kabisa kabisa.
Mama, ukitaka kutulia ni ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Ukitaka kupata amani ni ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Yesu amekuona, unaenda mbali na yeye.
Amen.
Kimawazo umeenda mbali na Yesu.
Amen.
Kimatendo umeenda mbali na Yesu.
Amen.
Dhambi zako zimekupeleka mbali na Yesu.
Amen.
Yesu anakuita leo, njoo.
Amen.
Anakuuliza uko wapi wewe, uko wapi? Njoo.
Amen.
Bwana bariki haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Sifa kwa Yesu.